Hujambo na karibu sana katika Mizani ya Wiki, nafasi ya wewe kuweza kufahamu undani wa moja ya mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine amekuwa yakigonga vichwa vya habari vya maeneo mbalimbali katika duru zile za vyombo vya habari. Ninayekualika ni mimi Nurdin Selemani. Kumbuka kwamba jirani zetu Kenya walifanya uchaguzi pale Agasti 8, uchaguzi ambao matokeo yake yalionyesha rais mtetezi ambaye yupo madarakani Uhuru Muigai Kenyatta akipata ushindi katika uchaguzi na kuangusha upande wa upinzani uliokuwa ukiongozwa na kinara wao Raila Amolo Odinga. Lakini baada ya matokeo hayo, wapinzani kwa sasa wamekwenda mahakamani na kuyapinga matokeo hayo, wakisema ya kwamba hawakubaliani na wanaonyesha ushahidi wa makalabrasha ya kutosha kuonyesha ya kwamba baadhi ya mambo hayakwenda sawa, na wanasema kwamba matokeo hayo yalipikwa. Leo studio tumemwalika mkurugenzi wa uchaguzi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi hapa nchini NEC, Kailima Ramadhani Kombwe. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Wewe ni mmoja wa watu ambao mmepewa dhamana katika Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi. Mimi nilikuwepo kule Kenya kuona baadhi ya mambo ambayo wenzetu pia wanayafanya na kuna watu wanatamani wayaone katika siasa zetu hapa nchini. Mojawapo ni swala zima la kwenda kupingwa kwa matokeo ya urais. Hapa kwetu tume ikishasema kwamba Nurdin wewe ni rais mteule, basi imeishia hapo. Hili kwetu kwa nini limeendelea kusalia hivi?
Nashukuru sana kwa Azam TV kunikaribisha kutoa ufafanuzi kwa baadhi ya maeneo hasa mtu anapofanya comparative analysis kati ya uchaguzi wa Kenya na uchaguzi wa Tanzania. Nimefurahi sana katika jambo hili. La kwanza labda niwakumbushe tu watazamaji kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi hutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyotungwa mwaka 77. Na inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 343 na Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura namba 292, lakini pia na zile sheria mbili za serikali za mitaa, sheria ya serikali za mitaa mamlaka za wilaya sura namba 287 na sheria ya serikali za mitaa mamlaka za miji sura namba 288.
Okay.
Pamoja na kanuni zake mbalimbali. Kwa nini matokeo ya urais yapingwi mahakamani Tanzania? Ni kwa mujibu wa ibara ya 41 ya Katiba ya Jamhuri ya Tanzania. Inasema tume itapokuwa imemtangaza, tume imeelekezwa na katiba. Katiba imetungwa na wananchi kupitia bunge lao. Kwamba kwa ni sauti ya wananchi wa Tanzania wamesema kwa sasa kwa mujibu wa katiba waliotunga wao hakuna haja ya kupinga matokeo ya rais yanapokuwa yametangazwa. Kwa hiyo tunatekeleza kwa sababu bado lipo, kwa sababu ya katiba. Ikibadilika watu watafanya. Kwa sasa ni kwa mujibu wa katiba, ibara ya 41 inasema pale tume itakapokuwa imemtangaza mshindi, na uchaguzi wetu sisi huku ni aliyepata kura nyingi, sio asilimia.
Yeah,
Na kuna uchaguzi mwingine wanasema proportional, ambao ule wa viti maalum vya wabunge wanawake na viti maalum vya madiwani wanawake ni proportional, kwa kuna aina mbili. Kwa hiyo anayeshinda hata kwa kura moja, mmoja akapata 49, mwingine akapata 51, basi tume itakamtangaza kwa mujibu wa ibara ya 41 ya Katiba ya Jamhuri ya Tanzania, basi matokeo yake hayatopingwa mahakamani. Yep.
Lakini kuna hili la mgombea binafsi. Wenzetu wanalo hili na tumeona kuna baadhi ya wagombea binafsi wameshinda katika kinyang'anyiro. Hapa nchini kwetu kumekuwa kuna mvutano sana. Kuna wakati watu wameenda mahakamani lakini wamegonga mwamba. Lakini moja ya vitu ambavyo watu wanasimamia ni kwenye katiba kusema kwamba kila mtu ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Watu wanasimamia huo msingi na kusema kwamba tusimame hapo na tupate wagombea binafsi.
Sahihi kabisa. Unaposoma ibara au sheria usisome kwa kifungu kimoja kimoja. Soma kwa vifungu kwa ujumla wake vilivyopo mle. Wakati katiba inasema ni haki ya mtu kuchagua na kuchaguliwa, ibara ya 67 inasema ili uchaguliwe lazima uwe umeteuliwa na chama cha siasa. Kwa hiyo tume inatekeleza masharti ya katiba. Ni haki yako kuchaguliwa, ukienda kupitia chama cha siasa utachaguliwa kwa haki yako. Ni haki yako kuchagua kwa mujibu wa katiba. Sasa utakwenda kwenye chama cha utampigia kura unayemtaka. Kwa hiyo kwa mujibu wa ibara ya 67 nilivyosema, moja ya sifa ambazo kama nilivyokuambia tume inatekeleza kwa mujibu wa katiba imetungwa na wananchi kupitia bunge lao, ibara ya 67 inasema lazima mtu huyu awe amedhaminiwa na kuteuliwa na chama cha siasa. Na hali kadhalika wa sheria ya uchaguzi ya sheria ya taifa ya uchaguzi sura ya 343, hata sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa, huwezi kuwa diwani unless umeteuliwa na chama na uko mwanachama wa chama cha siasa. Kwa hiyo yakionekana mahitaji hayo, si tume anayefanya hilo jukumu. Tume haitungi sheria wala haitungi katiba. Tume inatekeleza matakwa ya masharti ya katiba na matakwa ya masharti ya sheria na matakwa ya masharti ya kanuni.
Kwa kama kuna haja, wanafahamu adui na wadau namna ya kupita, walikwenda mahakamani, matokeo yalionekana. Then kupitia bunge lao ambao ni sauti ya wananchi, wanaweza wakifanya marekebisho. Tume tukielekezwa, hatuna namna kutekeleza kwa sababu itakuwa ni masharti ya katiba.
Lakini ukiwa sasa kama Ramadhan Kailima, si kama mkurugenzi wa uchaguzi, unahisi kwamba kwa tulipofika na siasa zetu zilipofika ni wasaa mzuri wa kuwa na mgombea binafsi, kwa sababu tunaona malumbano mengi sana yakienda mpaka mahakamani, watu wengi wanavuliwa nyadhifa zao kisa tu kwamba ukishaondolewa wanachama umepoteza na nafasi zako.
Kwa nyadhifa yangu iliyopo siwezi kutoa maoni ya namna hiyo kwa sababu pote ninapokwenda mimi ni mkurugenzi wa uchaguzi. Ya, sio kama Kailima. Kwa hiyo jambo lote nikizungumzia kuhusu maoni yangu mimi kama mimi haitakuwa mwafaka. Itachukuliwa tafsiri ya watu wengine kwamba Kailima Ramadhani lazima kule mbele wamalizie. Alisema kwa sasa kuna haja ya ABC kufanyika. Ya, lakini kama nimekwambia kama mkurugenzi wa uchaguzi, mpaka hapo nitapokuwa nimekoma kuwa mkurugenzi wa uchaguzi nitatoa maoni yangu binafsi ya kifamilia nazungumza, lakini kuzungumzia masuala mengine kama nilivyokuambia, utaratibu ukifanyika kuibadilisha katiba, mimi mtendaji mkuu nitaishauri tume itekeleze matakwa ya katiba. Kama sheria, masharti ya sheria yakibadilishwa, mimi kama mkurugenzi sina namna, nitapelekwa mahakamani kutokushauri tume itekeleze matakwa ya katiba.
Okay.
Naam.
Wapiga kura wafungwa wale kule Kenya wenzetu wanapiga kura na hiyo imeonekana ni moja ya vitu ambavyo ni vya kipekee na vya utofauti, kwa sababu nimeshuhudia chaguzi kama tatu za Kenya na hiyo haki inakuwepo. Kwetu wafungwa hawana hii fursa. Shida inakuwa wapi?
Shida nasema narudi pale pale kwamba Tanzania tunapiga kura za rais kwenye majimbo ya uchaguzi. Huwa zinahesabiwa kutoka kwenye vituo. Vituo vya kupigia kura vinapaswa viwe ndani ya majimbo ya uchaguzi. Na majimbo ya uchaguzi ni jimbo za halmashauri ya sio, lakini ikawa ndani ya halmashauri husika, ni kwa mujibu wa sheria. Na majimbo tulionayo ni majimbo 264. Hakuna kwenye katiba wala kwenye sheria kwamba kuna jimbo linaloitwa diaspora. Ili upate kura za diaspora lazima uanzishe jimbo la diaspora. Ili upate kura za mfungwa lazima upate jimbo la mfungwa. Katiba na sheria vikitamka, hakuna tatizo. Ukisoma ibara 74 ibara ndogo ile ya 6 B inasema tume C inasema tume itaigawa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika majimbo kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge. Inasema Jamhuri ya Muungano Tume haiwezi kwenda kinyume na hapo.
wa Tanzania.
Ingetamka kwamba kutokuwepo na utaratibu wa kuwawezesha Watanzania katika so so countries, tungefanya utaratibu. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, ili upige kura lazima uandikishwe kuwa mpiga kura. Kwa utaratibu wa sasa wa kuandikishwa mpiga kura kwa mujibu wa sheria ya taifa ya uchaguzi, kwanza unaandikishwa kwenye kituo ambacho kwenye jimbo. Lakini utaratibu wake ni kwamba ni lazima vyama vya siasa viwakilishwe kwenye kusimamia uandikishaji wa wapiga kura.
Okay.
Sheria sasa haijaweka utaratibu wa kuwa na kituo cha kupiga kura kwenye ubalozi wowote ule au ndani ya chumba kile cha waliofungwa, ili huyu mwakilishi wa chama cha siasa aweze kwenda kushuhudia pale wakala. Lakini hata kwenye kupiga kura pia hali kadhalika kuna mawakala wa vyama vya siasa wanatakiwa wawepo. Sheria sasa haijaweka utaratibu huo kwa sababu haijalitambua, yani katiba haijalitambua jimbo la diaspora. Hali kadhalika sheria ambayo inachukua kutoka kwenye katiba haijatambua jimbo la diaspora. Likiwepo utaratibu utafanyika. Likiwepo hakuna tatizo.
Tume haina nafasi labda ya kusema kwamba kwa hatua ambayo tumefikia na idadi ya Watanzania ambao tunaona kwa namna moja ama nyingine wanapoteza haki yao kikatiba, twende katika mfumo huu labda kutambua maeneo haya ya diaspora, lakini pia tutambue hawa ambao wapo katika magereza yetu.
Bahati mbaya tume haitungi wala haina fursa ya kutunga katiba wala sheria. Lakini wao tunasema wale wanaodhani fursa hiyo ipo wanaweza kupitia kuwasilisha serikalini, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali au kwa ofisi ya waziri mkuu, sera ambayo tuna swala la sera, then akafisha kutoka kwa mheshimiwa spika, watu wakapeleka hoja ikafanya marekebisho. Likija hilo kama nilivyokuambia Bwana Nurdin, sisi hatuna tatizo.
Mkurugenzi, haiwezekani labda ikawa kikwazo kikubwa cha kuweza kufikia hapa kutambua jimbo la diaspora ama kutambua hawa wenzetu ambao wamefungwa, labda inawezekana ni teknolojia ambayo bado sisi tunaitumia, kwa sababu wenzetu Kenya nimeona safari hii wanatumia teknolojia ambayo imechangamka kidogo. Mwanzoni walikuwa Wakitumia tu ule mfumo kuandikisha, lakini kwa sasa hivi ukifika kituoni unatumia dole gumba lako ndio inakuhakiki, picha yako inatokea pale kwenye mashine na vitu vingine vinaendelea. Hiyo haiwezi ikawa labda ni moja ya vitu ambavyo labda vinachelewesha mchakato wa sisi kufika huko.
Si sahihi, kwa sababu teknolojia inayotumia Kenya kulikuwa na vituo 40,000 plus, lakini 11,000 vilikuwa haviko kwenye mfumo. Walikuwa na daftari. Sisi tuna vituo laki almost kama 65,000. Kwa Tanzania Zanzibar kule kuna kama 1,504. Viliobakia viko Tanzania bara. Tunatumia mfumo wetu wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambayo ukilinganisha na wenzetu kule. Sasa sisi huku tuko wazi kwenye daftari letu. Mwezi mmoja kabla ya kwenda kupiga kura, tume inapaswa ilitoe daftari lipe vyama vya siasa. Sidhani kama kule wanatoa zile nini kuwapa vyama vya siasa. Sidhani wewe kama uliliona utaniambia. Sasa ile daftari kule vyama vya siasa vina print, vinawapa wa mawakala wao wanakuwa nao kwenye vituo. Ile ilikuwa inawasaidia Kenya kumtambua huyu ndiye. Ilikuwa haisaidii process ya kupiga kura, kutumbukiza na kuhesabu kura. Sasa huwezi kusema ni kikwazo cha kusema eti inawezekana ikawa huku. Haiwezi kuwa kikwazo. Na sisi huku mtu anakuja pale unamsoma daftari, unamwangalia, na au kwa anakuja pale unaweka alama ya kidole, ni hali kadhalika. Lakini sisi kwetu inakuwa ni nzuri zaidi na inakuwa inapunguza sana kelele kuliko kitu kingine chochote. Teknolojia si tunayo. Tuko vizuri sana kwenye teknolojia, Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Vizuri mno. Na watu wanasema oh, Kenya wale kutangaza matokeo, si kweli. Tofauti na sisi. Sijui kwa Kiswahili watahitaji, lakini kwa Kiingereza kuna aina mbili ya utangazaji matokeo. Kuna professional results
matokeo ya awali,
na kuna partial results. Si kwa Kiswahili watahitaji, na itamka hiyo. Lakini hii ya kwanza ni matokeo ya awali ambayo yanatolewa bila kuthibitishwa na hayawezi kuwa ndo msingi wa matokeo ya kumtangaza mshindi. Hii partial result ni matokeo ambayo yameshathibitishwa na ndio mwisho wake atakuwa ni msingi wa kumtangaza mshindi. Kenya wametangaza provisional results. Hawakuangalia form namba 34A kwenye kituo au 34B kwenye jimbo. Sisi huku huwa tunatangaza matokeo partial result form namba 24A kutoka kwenye jimbo iliyothibitishwa kwenye jimbo na wakala wa chama cha siasa au mgombea kwenye kituo, na msimamizi wa uchaguzi anatuletea sisi huku. Sisi tume makao makuu hatuifanyi jambo lolote lile, tunainyanyua fomu kama ilivyo. Ndicho kule tulichokuwa nataka, nyanyua fomu hiyo 34B ipanchi tuione. Nadhani umeona nadhani kwa changamoto ya mfumo sasa. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukachukua matokeo ukayaweka kwenye mfumo, lakini baada ya kuionyesha ile fomu. Na fomu tunaonyesha kwa sababu kwenye ngazi ya kujumlisha matokeo pale kwenye ngazi ya jimbo Tanzania bara huwa tunaviandikia vyama siku kadhaa kabla ya tunasema sehemu itakojumlishiwa kura za rais kwenye jimbo ni sehemu fulani, ni Azam, na matokeo ya mbunge, matokeo ya kata ni kwenye diwani kwenye kata. Kule kwenye kituo kuna fomu namba 21A, matokeo ya rais kwenye kituo anapewa wakala chama cha siasa. Na ndio tunayoingiza kwenye jimbo kwenye fomu namba 24A. Tunategemea wakala chama cha siasa utakuja na fomu yako iliyopewa kwenye kituo. Hali kadhalika makao makuu huku tunapotangaza kwenye fomu namba 24A ile bila mimi sigusi wala kuweka alama yoyote. Tunategemea na wewe wakala chama cha siasa una fomu ya namna hiyo, nakala yake ulipewa na wakala wako ambaye tulimpa kule kwenye jimbo. Kenya ilikuwa tofauti. Kwa mfumo huo ambao unasema inawezekana ni nani sana, walitangaza professional, ndio maana baadaye ilibidi wajifungie. Waanze kupitia fomu moja baada Hivi assume kama ingekuwa sasa, hivi sasa si AB, ingekuwa BC ingekuwaje?
ya nyingine.
Kwa hiyo siwezi kusema ni kikwazo, ni tukue tunakwenda sasa nakwenda, lakini haiwezi kuzuia sana matumizi. Lakini nataka nikwambie hata Uingereza wanatumia manually.
Kwa hiyo uniambia kwamba huu mfumo wa kutumia manually ni mzuri zaidi ukilinganisha na wengi ambao wanasema kwamba teknolojia imeturahisishia mambo na kwenda kwa haraka zaidi, kwa sababu hata kule Kenya ilikuwa wakati tupo pale Bomas tulikuwa tunaona namna kadri matokeo yanavyotumwa ndivyo ambavyo yanasoma, japokuwa ilikuwa ni professional results.
Nachosema yale matokeo yalikuwa hajathibitishwa. Unataka tutangaze ambayo hajathibitishwa au yaliyothibitishwa? Ndio nimekuuliza swali, kwa mfano ingekuwa zile milioni 8 zimekwenda huku na milioni 6 zimerudi huku, hali ingekuwaje katika nchi za Afrika? Nadhani unafahamu.
Okay.
Chelewa ufike, lakini ukiwa salama.
Kwa nini tunafanya na sisi tuwe tunaendelea kuchelewa?
Hatuchelewi. Nimechosema ni kwamba sijui kama unakumbuka 2015 tulitumia siku ngapi? Kenya wamechelewa kutangaza mshindi wa kiti cha rais. Si tumewahi. Tuliahidi ndani ya masaa 72 na kweli ikawa ndani ya masaa 72. Ilikuwa kila ikija tunatangaza. Tunachofanya ni kufanyia mfumo wetu marekebisho kwamba tukishamaliza kuzitangaza zile tunaziingiza sasa kwenye mfumo, inapandisha zile asilimia. Ambacho ndicho kwa hakionekani Tanzania hapa. Kwamba tukishatangaza mwenyekiti wa tume, jimbo la Kibaigwa, jimbo la Dar es Salaam, jimbo la Azam TV, jimbo la nini, akishatangaza pale ndio yanaingiza zile namba kule zinapanda. Hiyo haina tatizo, inaweza kufanyika.
Okay. Moja ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakihoji tume, hata tume yetu watu wamekuwa wakihoji, wanasema ni tume ambayo si tume huru, ni tume ambayo inachaguliwa na rais. Rais ndo ambaye anachagua tume. Wakitolea mfano labda kule Kenya, viongozi wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC ni watu ambao wanaomba hiyo ajira. Mtu anaomba kwamba leo labda mkurugenzi, labda ungetamani wewe ndo uwe mwenyekiti pale kwa uzoefu wako, lakini umeteuliwa, umekuwa hapo mkurugenzi.
No.
Unadhani hii ya uteuzi inaleta shida gani katika tume zetu, na ni kweli wakati mwingine mnashindwa kutekeleza yale ambayo mnayapaswa mkitilia maanani ya kwamba mimi nimeteuliwa na fulani?
Labda nikwambie, shida si nani anamteua nani. Shida ni uhalali unapotekeleza majukumu yako akiwa salama na sahihi.
Okay.
Na kwa nchi za Afrika ni tatizo kubwa sana. Hakuna tume bora kwa sasa kama tume ya Ghana. Lakini nadhani rais alipoanguka alilalamikia tume. Unafahamu? Tume hii ya Kenya hii ni ya pili baada tume ya kwanza kulalamikiwa katika mfumo huo.
Hassan.
Exactly. Hii hailalamikiwi.
Imelalamikiwa.
Uteuzi wake ukoje? Umetolewa na rais wale? Kwa hoja sio nani anamteua nani kuwa mwenyekiti au mjumbe au mkurugenzi wa uchaguzi. Tume ukisoma ibara ya 74 ibara ndogo ya 7 inasema katika utekelezaji wa majukumu yake yale matano, so majukumu yake 6, ni idara huru inajitegemea. Ukienda ibara ya 74 ibara ndogo ya 11 tume inasema katiba inasema tume inapoteza majukumu yake haitapata amri au maagizo kutoka kwa mtu yoyote au chama cha siasa au serikali. Ukienda ibara ya 74 ibara ndogo ya 12 inasema maamuzi ya tume katika majukumu yake yale matano hata ujua na chombo chochote cha mahakama. Sijui ni uhuru gani ambao unataka uwepo zaidi ya huo. Lakini la kwanza, kila pili, malalamiko mengi yanayotoka ukiuliza tena uthibitisho inakuwa ni kazi sana. Tuleteni uthibitisho wa jambo moja tu ambalo kwa mujibu wa katiba tume ilitakiwa ifanye haijalifanya. Tuleteni uthibitisho kwa mujibu wa sheria ya taifa ya uchaguzi sura ya 343 na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa sura ya 292 au sheria ya serikali za mitaa ile 287 na sheria ya serikali za mitaa 288, tume haikutekeleza hilo. Unasema hii tume ipata maelekezo ndio maana kitu fulani haikutekelezwa. Na nani nikwambie brother Nuri, ni hata kama mfumo unaosema sasa ukibadilishwa. Nimekupa mfano Ghana, uteuzi wake wa tume ni rais ni rubber stamp tu. Hali kadhalika Kenya. Ni lini sasa kiongozi atakayeshindwa kwenye siasa anasema hii ni tume huru na kweli nimeshindwa kihalali? Kwa hiyo anasema hebu tujifundishe demokrasia kubali matokeo. Ndio huwa anasema zaidi.
Kwa hiyo shida kubwa ambayo watu wanaiona tume wakati mwingine sio uhuru ni swala tu la matokeo.
Nimekuuliza nani ambaye amesema kitu hakikutekelezwa kwa mujibu wa katiba? Kwa sababu ukiangalia ibara ya 5 ile inazungumzia majukumu ya katiba kuanzisha kwa mujibu wa tume, majukumu ya tume kuanzisha daftari la kudumu la wapiga kura. Ni wapi katika utekelezaji wetu majukumu ya kuendesha daftari la kudumu la wapiga kura wanasema hapa tulikosea? Ukienda ibara 74 kuanzia ibara ya 74 kuanzia ibara ndogo ya 6 ile A mpaka E, tume imepewa majukumu mle kuandikisha wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendesha uchaguzi wa rais na wabunge, kugawa nchi, kuendesha uchaguzi wa madiwani na kutekeleza sheria jambo lote ambalo kwa mujibu wa sheria tungwa na bunge. Sasa ukisema hapa ndipo Ambapo tume ilikosea, lazima kweli tume ilipata maelekezo. Ndio maana hata sheria iliyoiunda tume, hata katiba iliyopa masharti tume kutekeleza mambo yake, tume imekiuka. Lakini ndio kama ninavyokuambia, hata mimi kwa maoni yangu mimi, tujifundishe kupokea matokeo. Lakini kama ukiona sivyo, njoo na ushahidi.
Okay.
Njoo na ushahidi. Sema hii fomu namba 24A hii iliyotangazwa pale sio nakala yetu sisi tulionayo kule, tume imekiuka. Kweli itakuwa umepata maelekezo. Lakini kama huna, ukijifundisha kukubali matokeo utakomaza demokrasia. Yep.
Moja ya vitu ambavyo pia watu wanatolea mfano IEBC ni namna ambavyo wanahabari waliachwa huru kufanya shughuli zao kwa upana na uwazi wake wakati wote wa uchaguzi wenyewe. Hili mmeweza kulibeba kama somo?
Labda nikwambie, sijui kama mna nani hivi, unajua IEBC haikutoa elimu ya mpiga kura inavyotakiwa, viliachiwa watu binafsi wanazungumza wanavyotaka wao. Lakini pili, vyombo vya habari vya Tanzania vijifundishe. Vyombo vya habari vya Kenya vilitoa muda mwingi sana kuzungumzia swala la uchaguzi, tofauti na Tanzania. Ulikuwa sitaki kuvitaja vyombo vya habari kule, ukitaja zile televisheni za kule, ilikuwa kila ukifungua unakuta kuna habari ya uchaguzi. Whether na aliyoko pale sio mtumishi wa tume. Sasa huku nitoe changamoto kama vya habari, ikifikia wakati wa uchaguzi wowote vitoe fursa pana sana isikike. Utakuja kudhani kwamba kuna uhuru, lakini hakuna uhuru ambao hauna mipaka. Kwa sasa tume kwa mfano tumetoa asasi na taasisi zichukue makabrasha kutoa elimu ya mpiga kura. Ni chombo kimoja cha habari ambacho kimeomba kutoa elimu ya mpiga kura, kimoja tu katika vyombo vyote ambavyo vya TV na redio na magazeti, ni chombo kimoja tu cha habari ambacho tuko kwenye mchakato wa kukipa kitoe elimu ya mpiga kura, lakini vyombo vingine havijatoa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuzungumzia uhuru wa tume, lakini kwa namna hiyo vyombo vya habari ambavyo vimejiweka kuzungumzia masuala ya uchaguzi. Tunawapeni mada ile, wasomi wanaichambua mada, wanakuja kukaa, mnauliza kupitia ile mada ya elimu, kwa sababu ile mada tumezungumza mambo yote ya sheria mle, watazungumza kama walivyokuwa wanazungumza wenzetu Kenya. Kwa uhuru ule upo, lakini hakuna uhuru brother Nurdin ambao hauna mipaka. Ni kweli na sisi tumeliona, ndio maana natumia fursa hii kuvishauri vyombo vya habari vya Tanzania kupitia Azam TV. Wakati wa uchaguzi au wakati wa mchakato wote wa jukumu la tume, vyombo vya habari vitumie fursa hiyo kutoa muda wa ziada kutangaza matangazo hayo. Coverage iwe pana sana, itatusaidia mno.
Wakati wetu umetukimbia sana mkurugenzi wa uchaguzi. Kwa majumuisho tu haraka haraka, kuna mambo ambayo mnaweza mkayabeba sasa kulingana na wenzetu wa IEBC walioyafanya katika uchaguzi wao?
Labda niseme jambo la kwanza ambalo naweza nika nani, labda nitumie mfumo ambao wenyewe namna gani uliongea na vyombo vya habari viweze kufanya coverage kubwa kiwango kile. Tunaweza tukaliangalia, ni jambo zuri sana ambao sisi tutakuja kuona kama nakwambia, tuna program ya elimu ya mpiga kura. Tutafika Azam TV hapa kuzungumza na Azam TV, tutatoa elimu ya mpiga kura, pia tutawaomba mtoe elimu hiyo, tutajaribu namna kuongea nao kwa maana kwa namna gani wenyewe wamefanikiwa katika kiwango hicho cha kuweza kufanya mambo yao kwa kiwango kikubwa sana. Lakini lingine ni wenyewe unajua wana vituo kama 40,000. Sisi tuna vituo kama 65,000. Lakini udogo wao kama Mheshimiwa Hassan Mwinyi asema si udogo kinyaa. Tutaona namna gani walivyokuwa wanasambaza kwa haraka sana vifaa vya uchaguzi. Kwa sisi tulisambaza 2015 majimbo yaliyoahirishwa uchaguzi ni jimbo moja tu lililoahirishwa kwa sababu ya kuchelewa vifaa kufika. Lakini mengine yaliahirishwa kwa sababu ya vifo na mengine kwa ajili ya batili ndogo ndogo. Kata zilikuwa kama kata 32 tu katika kata 3346. Kwa ni asilimia ndogo sana. Lakini si hivyo tu, tutaenda kuwauliza katika eneo hilo la usambazaji wa vifaa ili iweze kusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini lingine ambalo tumeliona ni kwamba ukienda pale kwenye kituo, unakuja kituo cha kupigia kura, yule mtendaji wa pale yuko ana uelewa wa kiwango cha juu sana cha kutoa ufafanuzi hata masuala mengine madogo madogo yaweza kusaidia. Hilo tumelisoma, tumeliona, lakini hatuwezi kuiga askari aingie na mtutu wa bunduki kwenye kituo cha kupiga kura. Nadhani uliona. Hatuwezi kuiga askari akatoa ufafanuzi. Nani? Hatuwezi kuiga katika eneo hilo. Kwa hiyo ni maeneo ambayo nimeona, lakini pia nilimpongeza mtendaji mkuu mwenzangu, ni kijana kama nadhani umemuona.
Yeah, Ezra Chiloba.
Ni kijana kama tulikuwa tunawasiliana naye mara kwa mara na nilimpongeza kwa kiwango kikubwa.
Kwa kweli, lakini lingine niseme niwaambie watu kwamba uchaguzi 2015 hauwezi kufanana na uchaguzi 2017. Sasa teknolojia zimebadilika. Uchaguzi wetu wa 2020 tumeshajiandaa. Tuna milestone yetu ambayo tunaipiga kila kinachoona mbele tuweze kukamilisha mambo hayo.
Mkurugenzi, nikushukuru sana kwa kuchukua nafasi yako na kuzungumza nasi siku hii ya leo.
Amina, nashukuru sana. Amina, nashukuru sana.
Na tumekuwa na mkurugenzi wa uchaguzi kutoka Tume ya Uchaguzi hapa nchini NEC, Ramadhani Kailima Kombwe, tukizungumza naye namna ambavyo wenzetu Kenya walichokifanya, kile ambacho wao wanaamini kwamba inaweza ikasaidia kuchukua na kujifunza kuanzia pale ambapo wenzetu wamekifanya.
Asante sana.
Hii lote ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchaguzi ambao hauwi na mazongezonge mengi, na hatimaye ile mtu aliyekwenda kupiga kura aamini kwamba tume inasimamia haki yake na kura yake ambayo amekwenda kumchagua yule ambaye anamhitaji. Hii imekuwa ni Mizani ya Wiki, nami naitwa Nurdin Selemani. Tukutane tena wakati mwingine tena katika kipindi kingine cha Mizani ya Wiki. Kwa heri kwa sasa.